Viongozi wa siasa wamemsuta mwenyekiti wa tume ya utekelezaji wa katiba CIC Charles Nyachae na kumwambia akome kuingilia kazi yao. Wameyasema haya siku moja baada ya Nyachae kutishia kwenda mahakamani kushtaki bunge kuhusiana na uteuzi wa Monica Juma kuwa katibu wa baraza la mawaziri. Nyachae amedai kuwa wabunge walitumia sababu za kibinafsi kumfungia nje Juma, hatua ambayo inakiuka katiba. Wabunge wamejitenga na madai hayo.
The National Assembly of the Republic of Kenya has been created under Article 95 of the Constitution, and it can never be intimidated by institutions that were created by the same National Assembly, and some of the players were vetted by the same house. So Charles Nyachae was vetted by the National Assembly. So we are saying, let us address this matter with a lot of soberness.
That man has gone amok. It's like he knows everything. He wants to control every issue. Independent institutions. He claims he is to oversight the implementation of the Constitution. Yet, he wants to control what Parliament is supposed to do. He cannot determine the outcome of vetting.
All we are asking our brothers and sisters in the National Assembly in particular, when legislating, even as you have the power to legislate on matters national, on national standards and policies, please let us not use raw power for the sake of using it.